Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaenda kwa haraka. Kumbukumbu la Torati 12. Nataka uelewe kitu. Nataka uelewe kitu kabisa. Nataka uelewe kitu. Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa kwanza. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazozitunza
kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana
kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana
Mungu wa baba zako
Mungu wa baba zako uimiliki,
uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao
mataifa mtakayoyamiliki,
mataifa mtakayoyamiliki,
juu ya milima mirefu
juu ya milima mirefu na juu ya vilima
na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
zibomoeni nguvu zao,
zibomoeni nguzo zao,
na maashera yao yateketezeni,
na maashera yao yateketezeni kwa moto,
na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni,
na sanamu za kuchonga ya miungu yao zikateni,
na jina lao lifutilieni mbali
na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo,
na mahali hapo, wala msifanyie hivyo Bwana
wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu. Lakini mahali atakapochagua Bwana
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mungu wenu katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
apaweke jina lake, maana ni makao yake.
maana ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenu hapo,
nawe wende huko.
nawe uende huko. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, nimesoma neno lako, naomba unielekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ulizoziandaa zikaweze kulielewa. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uandike, kama unataka kuandika heading, andika kwamba kumuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nataka tuende tujifunze hapa ambazo zitatusaidia katika kukua kiroho na kutambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi neno la asubuhi mimi imenibariki sana. Hata nilikuwa naambia mtumishi, hebu enda mpaka 14. Haleluya.
Amen.
Yaani ilikuwa imenibariki sana. Kuna wokovu mkuu na wokovu wa uongo, eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa natamani namwambia hebu teremka hapo. Sasa unajua na mimi nikapata ujumbe kwamba hii inafanyika kivipi? Mbona kuwe na mtumishi wa uongo? Na akasema ya kwamba huyu mtumishi mtu Yesu amesema watakuja kwa jina langu. Kama kwa vile wamekuja kwa jina langu, ndio mwingine anakuja kusema mimi ni mchungaji, mimi ni bishop, mimi ni nani, mimi ni mwalimu. Si ni hivyo? Amekuja kwa jina la nani? La Yesu. Sasa utajuaje huyu ni sawa? Ni kibarua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Mungu alisema ya kwamba hizi ndizo amri na hukumu mtakazo fuata kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba unajua hiyo kitu ya kwamba ukiona sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Naweza unaweza kuta kwa maboma yetu bado kuna watu wanaabudu miungu, lakini sisi tunasema tumeokoka, na tunaambiwa ya kwamba tukishaokoka mahali wanaabudia twende tubomoe na tuharibu. Tangu uokoke wewe umebomoa zipi? Haleluya.
Amen.
Tangu uokoke umebomoa zipi? Haleluya.
Amen.
Na wewe unajua tu hao watu walikuwa wanaenda mahali fulani,
Fulani.
mpaka hata sisi wachungaji bado tunaenda mlimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mlima wa hapa juu ni mwokovu alitangulia ama ni wa miungu alitangulia?
Wa miungu.
Haleluya. Na sasa ile watu wanaenda kuomba, nani alitakasa huo mlima sasa uwe uenezwe na wokovu? Eh? Nani alitakasa? Mtu alienda tu kuanza, nani alikuwa anaenda mlimani? Hebu tuende mlimani. Na akaenda mlimani. Hakuna mtu alitakasa huo mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaambiwa tuzivunje hizo maashera zao na tuzibomoe nguzo zao. Tukishazibomoa ndio sasa mapenzi ya Mungu itatendeka. Haleluya.
Amen.
Na akasema ya kwamba kuna mambo ambayo hamwezi mkamfanyia Bwana Mungu wenu. Yaani hii kitu amefanya hapa, amekuja namba 4 akasema wala msimfanyie hivi Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika makabila yenu yote apaweke jina lake mahali, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kwa vile hawa watu wanasema chenye wanasema, sasa unakuta sisi superpower tunaomba Mungu apachague wapi? Hapa mahali. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sisi, mimi kama mimi kiongozi wa superpower natamani Mungu apachague hapa mahali. Haleluya.
Amen.
Natamani Mungu apachague hapa mahali. Haleluya. Akishapachagua hapa mahali, mtu akija kukanyaga hapa itakuwa ni kwamba ni yeye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza ile. Sasa mimi naomba Mungu atupendelee aweke jina lake wapi? Hapa. Ili watu wote wa huu mji waelekeze nyuso zao wapi? Hapa. Na kama Mungu atachagua hapa, mimi naweza sema niko na ushuhuda, Mungu ameelekeza hapa kwa sababu kuna vitu vile nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu ambao wanakanyaga hapa, wanatendewa wengine, hata mimi nashtukia tu mtu ameshatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninasema ya kwamba ukiomba lazima ujipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Usidanganywe. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unakuta hapa, nataka sasa ujue hawa wa uongo wanafanya, mbona wanafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikwambia tusiangalie huko mbele. Haleluya. Tusiangalie huko mbele, tuangalie mwanzo. Kwa nini wafanikiwe? Ni nini wanafanya mpaka Mungu anawaruhusu wafanikiwe? Na sisi ambao tunaomba Mungu hatufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa wanasema wala msimfanyie Bwana Mungu wenu hivi. Tuja kwa sisi wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mawazo ya mtu ndiye inasababisha upokee uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sababu imani haiwezi kuja kaa imehangi mahali. Imani inakuwa ndani yako ili iungane na mawazo yako na kuwe na kitu wewe utaona kikuelekeze kwamba ujue hili jambo limesemwa litatokea. Unaweza kuwa hujaongea lakini umewaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu, kuna watu wengine jambo likimpata kama ni ugonjwa hawezi hata fikiria aombewe. Atakupigia simu akiwa hospitalini, na nilikuwa nasikia vibaya, nimekuja hapa hospitalini, nimeshatibiwa, nimeambiwa nalazwa nitana ili kuna matibabu naendelea. Yaani anakupigia simu tayari ameshatibiwa. Ama mimi ndio nasikianga peke yangu hivi? Haleluya. Kwa sababu imani ndani yake ilimwambia jambo la kwanza lazima hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza lazima hospitalini. Kwa hivyo huwezi badilisha, hata ukimwambia jamani twende kanisani kwanza tuombe, jamani wewe enda tu ambia mchungaji nitakuja. Yeye anaenda hospitalini. Huwezi badilisha. Sababu hiyo ni wazo lake na ameamua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mimi nikiwa mchungaji, nia yangu ikiwa ni ya kujaza watu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nia yangu iwe ni ya kujaza watu kanisani. Na nikiomba naomba Mungu lete watu wajae, kulikuwa na viti zilikuwa hazina watu. Mungu lete watu wajae mpaka pale nyuma. Sasa unakuta hii wazo langu linaweza leta watu ambao hawatabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini hao watu waje? Nimeingia maombi na nimetoa sadaka, lete watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta kanisa limejaa, lakini ukiangalia huyu anakuwa, yaani unashangaa hii kanisa inakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mawazo ya mchungaji ni kwamba kanisa ijae, na sasa kanisa limejaa, watu wako kanisani wanaomba, lakini wengi ni wale wa kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ni wale wa kulala njaa, na wengi ndio wanagombezwa. Sahii ni ushirika kwa ushirika, lazima mtoe kitu fulani. Sahii ni nini? Sasa mimi niliuliza swali, nimeshajenga kanisa. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia katika Biblia, mahali nimesoma tu, pandeni mlete miti. Hawakusema ni watu gani wanaenda kuleta miti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonekana kwa kujenga kanisa ni vizuri tuitishe msaada kote kote kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kujenga nyumba ya mchungaji, naomba uniangalilie hapo mahali, ni mahali moja tu. Yule mama aliona Eliya akipita akija, anasema hapana, huyu mtu ni kama mtumishi wa Mungu. Yeye mwenyewe akaamua, nitamjengea nini?
Tutamjengea nyumba.
Nitamjengea nyumba hapa. Eliya hakumwambia mimi ni mtumishi wa Bwana, vile nimekanyaga kwa hili boma, nijengee pale nikae. Haleluya.
Amen.
Ama Elija alimwambia ajengewe nyumba? Kwa mimi ni mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta. Mungu amesema ile ng'ombe unakamua ndio utatoa sadaka. Haleluya. Yule mama aliangalia huyu mtumishi kila saa namuona akipita hapa akiomba maji hapa. Hebu nimjengee kanyumba hapa, akija hawa anapumzikia hapo. Yeye alipokuja tu kawaida yake anakuja kuomba maji, akaambiwa maji yako iko pale, ukitaka kupumzika upumzike. Pumzike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana na mimi nimewaambia, ndio maana hata hii neema ambayo imenifikia, si kumwambia mimi ni mpakwa mafuta wa Mungu, nikikohoa mapepo yote inaingia kwa mashimo. Yaani unampa, yani una, sijui niseme nini. Hata dunia wanasema kibaya
Chajiuza.
kibaya.
Kibaya chajitembeza.
Haleluya.
Chema chajiuza. Kibaya chajitembeza.
Hata mataifa wanajua kibaya chajitembeza. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, yaani chajitembeza. Kizuri chenyewe kinajiuza. Tafuta mtu fulani, tafuta. Yaani unakuta mtu unatafutwa. Haleluya. Uko huko bado unapigiwa simu uje huko, uko huko bado unapigiwa simu uende huko. Haleluya.
Amen.
Hata mataifa wanajua kibaya kinajitembeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni kwamba Mungu amesema tusifanyie Bwana Mungu wetu hivyo. Na unakuta kwa vile mimi mchungaji, maombi yangu ni kujaza kanisa, watu watajaa. Atajaa tu hapo na ulevi wake. Nitahubiri miaka yote akiwa tu mlevi na ninajua ni mlevi. Nitahubiri miaka yote na ni msharati na ataendelea tu kuwa msharati. Nitahubiri miaka yote ni mwizi na ataendelea kuwa mwizi. Sababu hajaletwa na Mungu, ameletwa na maombi yangu. Nataka kujaza kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu najua mimi ni mchungaji na nimewekwa kwa haya madhabahu na nikapewa mafuta, nikawekewa mafuta kukiwa na watu wawili watatu kama mashahidi. Mimi siangalie ule umati. Biblia imesema tu kuwe na watu wawili watatu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na watu zaidi ya wawili watatu wakishuhudia ya kwamba mimi ndio nimewekwa mafuta mchungaji wa Superpower Eldoro. Haleluya. Kwa hiyo kwa vile mimi nimewekwa hapa, sasa mimi ni maombi yangu ni kwamba Mungu nisaidie nijaze kanisa. Sasa mtu yeyote akija kwa hayo madhabahu anakutana na roho ya kujaza kanisa. Hata mchungaji akiwa na vituko zake, hiyo kanisa itajaa tu. Sababu akili ya mchungaji kama kiongozi ni kanisa kujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio niliomba ombi tofauti. Niliomba Mungu, umeniweka Eldoro, hudumia watu wako. Haleluya.
Amen.
Mimi niambia Mungu ahudumie watu wake. Na ndio maana unakuta unachukua hii nini? Si niseme niite semester hapa, niseme nini? Hii ni kama niko na masemester hapa. Haleluya. Wacha niite semester. Unachukua hii semester kishahitimu inajipa.
Inajipanga.
Unachukua semester ingine kishahitimu inajipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua mimi nataka nitaenda mbele za Mungu nisiwe nimeweka mtu mgongoni kwangu. Niwe nimekufundisha kumtegemea Mungu, na vile ninafundisha niko na shahidi mmoja peke yake, Mungu.
Anajua ninafundisha nini na ninakuelekeza wapi. Sitaki wanadamu kuwa mashahidi. Wanadamu utapewa hongo. Haleluya. Nikiwa mtumishi wa hongo, sasa nitakuja unipikie pilau. Sasa nitakumiminia baraka kweli kweli. Mungu mbariki, ndio nikirudi tena nikule pilau. Halo. Tunataka tuwache Mungu asimame mwenyewe. Mungu akisimama mwenyewe anajua huyu nitamhudumia vipi na huyu nitamhudumia vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia ukitaka kuanza huduma, kitu cha kwanza unafaa kujua jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawafundisha jina, eh? Wangapi walikuwa nikifundisha jina?
Na uzao wa kwanza.
Ayayaya.
Uzao wa kwanza.
Uzao wa kwanza ni hapa karibuni.
Uzao wa kwanza.
Haleluya.
Mtoto wa kwanza ni wa shida, anaenda na baraka.
Sasa sikiliza, ukitaka kuanza huduma, kitu cha kwanza lazima ujue unaitwa nani. Jina la kwenu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na ile jina ulizaliwa nalo linakuanga na uwezo, na kuna majina mengine uwezo wao ukiwa nao huwezi saidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ibrahimu mwanzilishi wa imani alikuwa anaitwa Abraham. Abraham. Lakini ndiyo baraka iingie, ilibidi ile jina ifanyiwe marekebisho fulani, ndio sasa muujiza wa Mungu uweze kumfikia. Haleluya. Tukiangalia Sara alikuwa anaitwa Sarai. Ili aweze muujiza wa Mungu umfikie, ilibidi lile jina litwistiwe. Haleluya. Sasa na wewe ukitaka kuanza huduma, lazima jina lako liangalie linamaanisha nini. Ulitwist mahali unataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui ukiitwa mkojozi utalitwist wapi? Halo. Unajua kuna majina mengine huku nakutana nayo huko kwetu kiita naita watu wote waangalie. Haleluya. Lakini Mungu awasaidie wao wanaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakuta mwingine, nilikuta mwingine anaitwa Mashindano. Haleluya. Huku nimekuta mwingine anaitwa Mashindano. Sasa ukikuta uko na mtu kanisani anaitwa Mashindano, akianza kufanya kitu wewe muangalie tu hivi na waseme jina inafanya kazi. Na unanyama huwezi mshinda. Haleluya. Huyu Mashindano huwezi mshinda. Yeye anaitwa Mashindano, wewe unaitwa Njeri, mtashindana. Wewe wako si wewe uende na njia. Wewe ni safari. Halo. Sasa wewe ni safari, wewe unatembea, unataka kushindana na mashindano, utachelewa. Halo, we kama unasafiri na mashindano amekukuta barabarani, utamshinda?
Atanichelewesha.
Atakuchelewesha. Haleluya. We tutaelewana. Sasa unajua ukibishana na ukitaka kubishana na mtu kwanza jua anaitwa nani. Ukishajua maana ya jina, jua huyu hatuwezi enda mbali. Haleluya. Kama mtu mwenye anaitwa Maganga kwa Wataita, huyo mtu huwezi shindana naye. Ako na roho ile ya uganga, chenye amesema ndiye anataka kipite. Na mganga huwa na hata akijaribu kitu cha kukufa, hata akifa hananga regret. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unafanya huduma na maganga, hey, usibishane na yeye. Ukiona ameanza mabishi yake, we unamwacha, naambia we endelea, endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu najua ile jina ilikuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilipojua nguvu ya jina mwaka wa 95 niliangalia hivi nikasema, he, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua, lakini jina langu ni nzuri. Uwe maganga, uwe nani, uwe mwabuganga, uwe mashindano, kwangu utoboi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa mimi nikaangalia jina langu naitwa Amiri. Nikachunguza kuna amiri jeshi mkuu. Ni mganga gani ataenda mpige rais kofi? Kama yuko uniambie nimsindikize na nichukue video, yaani nihakikishe kweli amempiga rais kofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mganga yeyote pale akifika pale lazima anyenyekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nilipochunguza jina nikakuta huyu ni komanda wa kutuma watu katika misheni. Na nikaambia Mungu, naomba unisaidie kupitia kwa hii jina. Kazi ya hili jina ifanye kazi ikiwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi nimelea watumishi wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tukija tukielezana, unakuta mtu anaelewa neno la Mungu, anaanza kuomba, Mungu anaanza kumtendea. Sababu mimi nimemuelekeza tu. Haleluya. Ama amiri jeshi mkuu anaendanga vita.
Haya ndivyo.
Eh?
Yeye anapanga troops zake alafu anaenda na relax.
Haleluya. Mimi nipange njia hii, utaenda na njia uende upande ule, na vumilia nayo utaenda ukule. Ukipatana mambo uvumilie, uombe mpaka Mungu asaidie. Wewe nani ukienda unaweza lazima ujue unani unatuma mtu kulingana na jina lake na jina lake.
Jina lake.
Sasa unajua akisimama kwa jina, akiona kitu akisimama na jina anapiga. Na akishapiga anatoboa.
Anatoboa.
Anatoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukitembea na njia, dada, Bwana Yesu asifiwe, njoo niombee, unaanza kuongea. Unaongea na wewe, ukimaliza ukifika hapo unapata mwingine unaongea na yeye. Ukisiwe wa kutembea. Sasa ukifanya yaani ukiangalia jina lako la kutembea, jamani sasa nitafanya kazi gani ya Mungu katika hii njia natembea? Utakutana na kazi yenyewe hapo barabarani. Haleluya.
Amen.
Sasa kama unaitwa Wambua, wewe ndio unatakana uwe kusimamia nafasi yako. Haleluya. Uwe rainmaker. Yaani kwa ufupi ni kwamba uwe unapiga akili ujue tutapata wapi mvua ya pesa. Haleluya. Tutapata wapi mvua ya nini? Ya pesa, sababu uwezo huo unayo. Haleluya. Sasa unajua ukisimama na jina, kitu cha kwanza miungu inajua unaitwa hivyo. Halo.
Halo.
Miungu inajua unajua unaitwa hivyo. Na wewe ile jina umeiongeza nguvu za Mungu, sasa unafanya ikiwa upande wa Mungu. Miungu ikiangalia sema huyu mtu hata ule ujuzi tulimpa ameongezea.
Ameongezea.
Ameongezea. Hatumshindi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Si hata mimi naitwa Amiri, sasa sitaki kuitwa Amiri, nataka niitwe Mathayo. Na hiyo jina nikienda kutoa pesa, nauliza unaitwa Amiri, sasa mbona nakubali huku na huku nakataa? Haleluya. Sasa kama Pastor Newton nianza kumuita wewe unaitwa Yohana. Na kwa kitambulisho Yohana hakuna.
Hakuna.
Jina lako ni lako, hata utwist mambo. Hiyo jina ni lako. Sasa ni wewe uombe Mungu akuelekeze vile ile jina litafanya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Haleluya. Lakini bila kufanya hivyo, sasa mimi ni komanda. Haleluya. Nikikaa chini yako nitakusumbua tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa chini yako nitakusumbua. Sasa mimi ndio nafaa nikukomandi, alafu wewe unanikomandi. Inakuwa nitakusumbua. Sasa labda tuachiane gap. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuachiane nini? Gap. Sababu hata mimi nikienda mjini, unajua watu wengine hawajuangi kwa nini mimi nakaanga low profile huko, hata saa ingine naitwa tu na nguvu njoo. Kwa sababu gani? Ninajua nguvu ya jina langu vile iko, na nikikaa mahali kuna vile naweza nikatatiza katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ni mimi nikae nyuma, ni back up yule ambaye anatumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Na ndio maana hapo wanasema msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Kwa sababu gani? Mimi nikiwa na mawazo ya kujaza kanisa, ukishaingia hapa hautoki. Hautoki, nimeshatoa sadaka. Mtu yeyote anayekanyaga hapa asitoke.
Hatoki. Hakuna, hatoki mtu hapa.
Utakaa hapa hujajenga, hakuna yani. Mungu atusaidie jamani. Haleluya. Yaani ukikaa kwa kanisa tangu mwaka uanze uishe, hakuna hata mtu mmoja amebarikiwa. Jiulize swali, niko wapi?
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Usingojee ushuhuda. Nikuletee ushuhuda wa ule nasemanga wa Western kwamba niliokoa mtu Western, hapo hapo kanisani mahubiri ya mwaka mzima haijaokomboa hata mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Kwa nini mimi sitoi ushuhuda? Kila wakati mimi sitoi ushuhuda, leo tu ndio nimetoa ushuhuda. Kwa sababu gani? Si mimi ndio madhabahu hapa. Naweza sema uongo, naweza sema kitu cha kuharibu madhabahu. Sasa nitatwist kitokee kizuri ili ukisikia ikuvutie. Kama ni vipi? Haleluya. Lazima nitasema, ndio maana sitoi ushuhuda kwamba Mungu amenitendea. Sasa mimi ndio kiongozi hapa. Sasa wewe kwa nyumba yako. Sasa ile nimekuja, kumbe kasukari kalikuwa hapo vijiko viwili. Sasa wewe unanipikia chai, halafu unaniwekea hapo, mimi nasema hii nyumba walikunywa chai. Kumbe ni hiyo vijiko viwili mchungaji anakunywa. Labda ilikuwa imewekewa mtoto akitoka shuleni. Halafu mimi unanipa, mimi nasema hii nyumba
Imebarikiwa.
imebarikiwa.
Iko na sukari.
Kumbe ni kenye kikorohoni. Jamani, sasa mtoto wangu akitoka shule si nitafanyaje?
Atakula nini? Usiampatie mchungaji.
Haleluya. Sijui mnanielewa? Haleluya. Unajua yule mtu amepitia chenye nimepitia atanielewa. Ndio maana nimesema unafika hivi kwa nyumba unaangalia kila kitu kimeisha, ni majani iko hapo peke yake. Utakula majani? Inabidi uchemshe chai rangi yenye haina sukari, ukunywa angalau tumbo iwe na joto. Na tena ukikuta na kunywa hiyo chai rangi yenye haina sukari, na nitakunywa vikombe vitatu. Haleluya. Saa ingine kukiwa na kachumvi, unaweka kachumvi kambali.
Unaweka uji.
Haleluya.
Sio hiyo chai.
Mbona mnacheka?
Sio hiyo rangi.
Hiyo unaona hiyo tena hiyo chai ni tamu sana. Chai rangi uweke kachumvi kamba, si uweke chumvi ya ile, yaani unaweka tu kachumvi kamba, yani kuongeza ile appetite ya ladha. Kama hujapitia hapo bado.
Uji ndio ina chumvi.
Kama hujapitia hapo utaona huyu mchungaji Anaongea tu ni story tu, kwa vile anatupa sababu ako madhabahuni kusongeza muda. Lakini kama umewahi fikia hapo, utajua chenye nasema. Na ndio maana mimi nikisikia mtu amelala njaa na nakumbuka hizo siku kadhaa kadhaa hapo nyuma, nasema huyu mtu Mungu msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna vitu vingine tuko makanisani na tunafuata maneno ya mchungaji wala si ya Mungu. Utasikia mchungaji alisema, mchungaji alisema, mchungaji alisema, alisema nini?
Alisema tulale njaa. Alisema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta katika neno hili Mungu akichagua hapa apaweke jina lake, mtu yeyote atakaye kanyaga lazima kuna kitu kitatendeka kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiambiwa nikuombee baraka, nataka kila mtu abarikiwe, hata mimi nipate muda wa kuomba kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kila mtu akibarikiwa, ikifika siku ya fungu la 10, bagi yangu inajaa, nitaenda kujisumbua nini barabarani?
Wengi.
Eh?
Wengi.
Mimi nakaa kanisani niombe, nijiongeze upako.
Mpaka uwe mwingi.
Haleluya. Na ujue ya kwamba vile tu Mungu anasema anatumia wanyonge. Ujue kuna mambo utadharauliwa tu, hata ujaribu.
Madharau ya
Hata ujaribu kujitetea, utadharauliwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Kwa sababu wewe ni mnyonge, ndio maana unadharauliwa.
Hata ujaribu kunini kusema sasa nataka niwe mtakatifu, utakuwa tu mtu amekudharau. Sababu yale madharau yanakuja automatic. Yaani kuna kitu kinatendeka kwa maisha yako hata wewe unakosa sauti ya kusimama. Haleluya. Yaani si ati mwenye kudharauliwa hapendi kudharauliwa jamani. Nani anapenda tu adharauliwa ainue mkono?
Hakuna.
Eh?
Madharau ni
Lakini unakuta uko kwa situation ambayo lazima unadharauliwa ili Mungu afanye nini? Akutumie. Huwezi sema nadharauliwa ukiwa na ghorofa unapata maelaki yako. Huwezi sema unadharauliwa ukiwa kwako umestarehe. Haleluya. Hata mmenikumbusha yule mama alikuwa na pressure. Sasa kaambiwa afanye mazoezi. Sasa anafanya mazoezi alafu anaenda kukula machapati na nini, atakonda kweli?
Bado anaongezea afya.
Haleluya.
Amina. Bado afya iko hapo.
Sasa mimi nikamwangalia mtumishi, niombee jamani, uzito upungue. Sasa nitaomba ombi gani? Unajua wachungaji nani? Mnatujaribu.
Akose appetite.
Mtumishi utamuombea ombi gani?
Hakuna. Hakuna ombi hapo. Sasa kama jioni atakula chapati na asubuhi akunywe na chai, inaenda wapi hiyo?
Haleluya. Huyu mtu nyinyi sinawafundisha kuwa watumishi jamani. Nimekuja jamani, niombee. Mimi niko na ugonjwa wa sukari, niombee nifanye mazoezi mwili upungue. Niombee mwili wangu upungue.
Utapungua kweli? Unataka kuongezeka?
Utaomba ombi gani?
Hakuna. Hapo hakuna ombi.
Eh?
Labda mwambie akae kwa sukuma.
Mimi niliangalia nikamwambia dada, mbona naona hapo hujajenga? Na si uchukue, unajua huku ndani ninaomba, lakini huku nje nampa mawaidha. Haleluya. Sasa ameniambia nataka kukonda. Nikamwambia sasa fanya hivi. Unaona hapa uko na uwanja mzuri sana hapa. Fanya hivi.
Ringa ringa.
Hii nyumba naona umeshaanza jengea pale, ongeza room nyingine mo. Sasa mchungaji atapata pesa hapo, kwani huna vyama? Mama wako kwa vyama. Kopa pesa hapo. Itakusaidia uje na utalipa polepole.
Je.
Yaani ile deni ilimpelekesha
Mpaka akakonda.
mpaka pressure ikaisha.
Ya ujenzi.
Yeah.
Badala pressure iongezeke iliisha.
Iliisha.
Naona anakimbia mbio.
Alitamani iishe. Alikuwa anataka iishe. Ile asikule chapati.
Yaani anaamka saa 12, saa 1 kamili ametoka kwenda kutafuta pesa ya mkopo. Yaani Ilimpelekesha mpaka akapungua. Mpaka daktari akamwambia yeye umemaintain, umetumia dawa gani? Tena daktari anamuuliza sasa, huyu daktari anamuuliza ametumia, aendelee tu kufanya vile anafanya.
Dawa gani nzuri?
Unajua mimi hapa nilipomwelekeza, mimi nilimwombea Mungu msaidie mwili wake upungue.
Upungue.
Daktari akaja kaniuliza, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amen. Kuna client wangu mmoja amesumbuka miaka mingi sana, na ulipomwombea Mungu amemsaidia. Sasa ukiwa mtumishi wa kiburi utafanyaje? Hapa kuna upako, ukishafika hapa hata vile umekanyaga utaondoka na muujiza. Haleluya. Mimi nimwambia sikiza, ni maombi gani utaombea mtu apungue? Sema mimi sijui, alisema ulimuombea, mimi nilimuombea, sawa. Sikatai, nilimuombea, lakini nilimpa ushauri. Ushauri gani? Akope mkopo, awe na deni, msumbue mwili upungue. Sasa kuna nyumba yake ya tiles nzuri na mwili yake imekuwa mwili ya wastani. Ni wale wenye mifupa mikubwa mikubwa, mnawaelewa eh? Sasa mwili wake imekuwa wastani. Akienda kupimwa kilo naambia basi. Sasa wewe angalia, wewe ni mwanadamu, unapimwa kilo 200.
Kwani wewe ni ng'ombe na
Kilo ngapi? Huyu ni mwanadamu. Sasa hebu niambie, kutoka kwa 200 alikuwa na 87.
Ametembea. Ameteremka. Ameteremka chini.
Alikuwa 80. Sababu daktari alimwambia kulingana na huu mwili wako nitakana uwe na 80. Aliambia isifike na isipite 90, 95. Haleluya. Unajua kuna vile wanapima mwili na urefu. Sasa wanasema huyu kilo zake, mimi niliambiwa yangu ni kuanzia 70 mpaka 85.
Exactly.
Haleluya. Yaani nikishuka 70 nianze kujichunguza kuna shida gani?
Something is wrong.
Haleluya. Lakini nataka niwe nachezea hapa kwa 85. Nikifika 90 naanza kuangalia ni raha gani nimepata.
Umekula mayai kwa wingi.
Haleluya.
Amina. Mayai na
Sasa kuna vitu unaweza ukafikiria vikakuweka mahali ukafikiria unamtumikia Mungu, kumbe unajitumikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuanza huduma, kitu cha kwanza jua naitwa fulani na jina yangu inamaanisha hivi. Na unachukua Biblia, una type jina lako hapo. Ukiwa na kitu kama smartphone hizi na hii Biblia, hebu ni type yako. Acha niangalie nikupe. Hiyo ndio naona, labda naona hiyo ni mbaya. Na iko na mambo mazuri. Sasa sikiliza. Huyu ni nani? Ayubu. Ayubu 34:31. Kwani kuna mtu alimwambia Mungu, mimi nimevumilia kurudiwa ingawa sikukosa. Yaani Ayubu alivumilia mpaka akaona ni kama kuna mtu alimwambia Mungu kwamba huyo amevumilia.
Amevumilia.
Akabaki mwenyewe.
Haleluya.
Mpaka mwanamke akajifunga kwake. Masaa imeisha.
Haleluya. Na ni nyingi, ni mstari mingi, ukitaka nitakupatia. Haleluya. Ukitaka nitafanya nini? Nitakupa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii ya mahali ya Ayubu, kuna mahali pa nini pa Zaburi, kuna mahali pa Methali. Mimi naona hapo ingine imenifurahisha. Kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka, naam, kwa ajili ya manne haiwezi kuvumilia. Hiyo ni Methali 30:21. Hii ni mstari mingi sana, nitakupa polepole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, kwa hivyo hapa wewe uko na kitu unaweza ukatamka na ukavumilia kungojea mpaka hiki itokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua ukishajua maana utafanya nini? Utajua hapa kuna majina mengine haiko kwa Biblia. Haleluya. Mimi nashukuru yangu iko kwa Biblia, wewe shukuru yako iko kwa Biblia, ule yake iko kwa Biblia.
Mimi yangu iko kwa Biblia.
Iko ipi?
Naomi.
Eh?